A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi farada alaina ta'alluma shara'i'il Islam wa ma'rifata sahihi al-mu'amalati wa fasidiha lita'rifi al-halal wal haram, وجعل مآل من علم ذلك وعمل به الخلود في دار السلام، وجعل مصير من خالفه وعصاه دار الانتقام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المان بالنعم الجسام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه البرة الكرام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم. Al-aya. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na somo letu la tafsiri ya Qur'ani tukufu. La nazalu naqulu miraran wa tikrara, tunasema ili jambo na hatuachi kusema mara kwa mara, afdalu ma yashtaghilu bihi al-insan ta'allumu al-Qur'an, bora miongoni mwa mambo ambayo anashughulika kwayo mwanadamu, jambo hilo likawa ni bora mno, basi hakuna jambo bora linalofikia Qur'ani. Lidhan, kwa ajili ya hiyo Qur'ani, natrukul ishtighala, tunaacha mihangaiko yetu, shughuli zetu, majambo yetu mbalimbali, liajili kitabillah, kwa ajili ya kujifundisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alullaha alkarim an yuwaffiqana, tunamuomba Allah tabaraka wa taala atupe taufiki ya kuitekeleza Qur'ani, wa an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na atujalie tuwe miongoni mwa wale watu ambao wanayasikiliza maneno kisha wakafuata yaliyokuwa mazuri. Alhamdulillah, alyawma nastamir, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, leo tunaendelea fi surati al-Hujurat, tukiwa ndani ya surati al-Hujurat. Kama sijasahau, bila shaka tuondokea katika aya nambari 10. Allah subhanahu wa ta'ala yukhbiruna qailan, anatupa habari hali ya kusema, baada an raa, baada ya Allah tabaraka wa taala kuona hali za waja wake wakiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna wanavyokuwa. Anasemaje Allah tabaraka wa taala? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, la yaskharu qaumun min qaumi, wasiwadharau watu wa jamii fulani kuidharau jamii nyingine. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, la yaskharu, wasiwadharau Kuwadogesha, kuwaona hawana maana, kuwatweza kwamba ni watu duni. Qaumun, kaumu yoyote, jamii yoyote unapoiona usidharau. Min qaumin, kaumu hiyo kuidharau kaumu nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza sababu kwa nini msidharau. Asa an yakunu khairan minhum, huenda hao wanaodharauliwa hao wakawa ni bora kuliko hao wanaowadharau jamaa zao. Asa, huenda, an yakunu khairan, wakawa hao wanaodharauliwa ni bora minhum, kuliko hao wanaowadharau. Ai, maana yake inda Allahi, mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kidunia unaweza ukamwona mtu ni duni kuliko wewe kwa sababu, miongoni mwa sababu, ima wewe ni bosi, waliokuwa chini yako ni wafanyakazi wako, unaona kwamba hawa naweza nikawadharau kwa sababu mimi nipo juu na kweli wananiheshimu kama bosi wao. Inawezekana ukawa wewe ni kiongozi wa familia, baba, ukamuona kwamba mke na watoto kwa sababu wapo chini yako wana haki ya kudharauliwa, au kabila lenu, au rangi, cheo na kadhalika, mfano wa hayo. Yapo mambo mengi yanayoweza kumfanya mtu akajiona yeye yupo juu, yeye ni bora kuliko watu wengine, hata kama jamii inafahamu hivyo. Lakini huu ni mtizamo wa kidunia, huu ni mtazamo wa kiulimwengu, kwamba unawaona hao wapo chini yako. Inawezekana wakati mwingine wewe ni msomi kuliko wengine, unawasaidia kwenye maarifa, ni kweli, na jamii inajua wewe ndio msomi zaidi kuliko wao, lakini Allah tabaraka wa taala anakuambia usiishi kwa mitazamo hiyo ya kidunia, usiishi kwa kutizama mambo yalivyo hapa duniani. Unaweza ukamwona mtu ni duni sana, lakini mtu huyo inda Allah, mtu huyo mbele ya Allah tabaraka wa taala akawa ni aqrab min alaqrabin, ni mtu wa karibu miongoni mwa wale watu ambao wapo karibu zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama anafahamu, kama tunavyoelewa siku zote, inna lillahi ibadun idha aradu arada, Allah na waja wake vipenzi ambao waja hao wakitaka na Allah tabaraka wa taala anataka. Kama raaina fi qissatin min alqasas, kama tulivyoona katika moja ya kisa miongoni mwa visa vya Bani Israili. Mmoja miongoni mwa watu alikuwa anaishi zama za Nabii Musa alayhi salam. Huyu mtu alikuwa aonekana ni mtu wa kawaida tu, na Musa ndani ya ule mji yeye ndiye aliyekuwa anaonekana kwamba yupo karibu zaidi na Allah tabaraka wa taala. Sasa siku moja, yauma min al-ayami, siku miongoni mwa masiku, kana yamshi limunajati rabbih, alikuwa atembea anatoka nyumbani kwake kwenda Turi Sainaa kwa ajili ya kwenda kufanya mnong'ono na Mola wake. Akakutana na mmoja miongoni mwa watu, akamwambia Musa, hebu naomba uende ukaniulizie kwa Mola wako kuhusiana na hali yetu sisi kwenye hii familia, miaka imepita mingi, walakin lam yaj'alillah ay fina waladan, Allah hakujalia kwetu sisi, yani mimi na mke wangu tujalia kupata nini? Mtoto. Kenda kauliza kule, vipi kuhusiana na familia fulani wale uwezo wa kupata mtoto upo? Wakaambiwa wale hilo swala haliwezekani.
Wamehukumiwa kwamba hawawezi wakapata mtoto. Akarudi akawapa habari, akawaambia, nimeuliza, nimepewa habari kwamba ninyi mkae tu mle maisha yenu, lakini swala la watoto muliachilie mbali. Basi siku moja akapita kwenye ile familia mzee mmoja miongoni mwa wazee ndani ya ule mji. Alipofika pale, akawa yule mzee ana haja. Miongoni mwa haja alizokuwa nazo ni aljuu, alikuwa na njaa, yahtaju taam, mzee yuwahitajia chakula. Akawaambia wale watu ya kwamba jamani, mimi kama mnavyoniona mimi ni dhaifun min aldhuyuf, muhtaj, mimi ni mgeni miongoni mwa wageni hapa, na shida, nahitaji, kama mna chochote mnikirimu. Wale watu wakachukua walichokuwa nacho wakampa yule mzee, akapata kula. Alipomaliza akawauliza, je, ninyi watu wa nyumba hii mnayo haja yoyote ili niwaombee kwa Allah? Kaambia, sisi bwana haja tunayo, lakini hiyo haja yenyewe ishashindikana tena, kwa sababu ishaambiwa haiwezekani tena. Akasema wacha tuombe, tumuombe Allah. Yule mzee akaomba dua, akaambia nyinyi msemeni haja yenu. Akasema haja yetu sisi mtoto. Kaomba dua. Alipoomba dua kaondoka. Wamekaa siku miongoni mwa masiku, Musa alayhi salam aletewa kijana kutoka kwenye ile familia, yule mama, bwana mtoto huyu Allah katuruzuku. Inakuwaje? Inakuwaje mpaka huyu mtu apate mtoto wakati hili jambo ilionekana kwamba laisa bimumkin, ni jambo ambalo haliwezekani? Lakini kwa Allah tabaraka wa taala hakuna kisichowezekana, na Allah tabaraka wa taala uwezo wa kugeuza mambo anao, kadari anaweza akaibadilisha. Mtoto wa ile familia Musa inabidi aende akaulize tena, hili jambo linakuwaje? Kaambiwa ndiyo, kuna mja wangu amepita miongoni mwa waja akaomba, ndiye katokea ili neno likaambiwa, inna lillahi ibadun idha aradu arada, Allah na watu wake ambao wao wakitaka na yeye Allah anataka, hana khiari, kwa sababu wao wapo tayari kutoa chochote miongoni mwa vitu ambavyo wamejaliwa. Katika mapokezi moja miongoni mwa mapokezi yanasemekana kwamba akataka kumjua yule mtu ni nani, huyu mtu niweze kumjua. Kaambiwa, hebu nenda katangaze kwenye mji wako, waambie Allah tabaraka wa taala yuridu lahma al-insan, anataka nyama ya mtu, nyama ya binadamu. Alipotoka pale akenda na kapu lake na bisu lake kwa zama hizo, anamwambia inna Allaha yuridu lahma al-insana, Allah ataka nyama ya binadamu. Alipofika kuna mzee mmoja akamuona, madha taqul, wasemaje wewe Musa, wasemaje? Inna Allaha yuhibbu lahma al-insan, ataka nyama ya binadamu Mola wangu. Akamuuliza nyama hiyo ataka ya wapi, sehemu gani kwenye mwili? Sema yeye ataka nyama. Basi yule bwana anakwambia akachukua lile bisu akakata nyama katika mwili wake, cha pande lile akamwekea. Umeona? Aliyofanya hivyo akarudi akaambiwa, umeona balaa hilo? Hao ndio waja wangu. Allah akitaka na wao wanafanya nini? Wanataka. Na kutokana wao wapo hivyo, basi imekuwa tena kinyume na wao wakitaka Allah anataka. Ndio maana Allah akatuambia kwamba la yaskhar qaumun min qaumin, wasiwadharau watu kuwadharau watu wa jamii fulani, asa an yakunu khairan minhum, huenda hao wakawa ni bora kuliko hao wanao wadharau wengine. Mtu aweza kuwa karibu na Allah ukamfanyia maudhi akakata mpaka umri wa watu. Na kweli tupo miongoni mwetu ndugu zangu watu ambao mtaani watu wanaomba wasubirie tangazo wanakufa lini, namna alivyokuwa na kero. Usiwakere watu bwana, usiwadharau watu kwa sababu ya hicho ulicho nacho.
Kuna watu kadri unavyowakera na kuwadhulumu, wakinyanyua mikono yao hairudi patupu. Kenda kuuliza, akaambiwa yule bwana kilichobaki, moja ya mapokezi inasema 300 am, bwana huyu bwana bado 300 bwana, miaka 300. Akarudi akawaeleza, jamani, nyie muwe na subira tu, huyu bwana umri wake mrefu, itakuwaje kama inavyoelezwa. Na hiki ni kisa cha taraghibu, watu wajifundishe umuhimu wa kuheshimu watu, kuwatendea watu mema. Basi ilivyokuwa hali kama hivyo, aliporudi kawaeleza, jamani, fanyeni subira 300. Mtu wa kwanza alipoambiwa hili akasema alhamdulillah, kama 300 twamshukuru Allah alivyohukumu hivyo. Haya, fika sehemu ya pili, bana vipi? Akaambiwa 300, akasema alhamdulillah, twamshukuru Allah. Sehemu nyingine hivyo hivyo kafika, vipi? Alhamdulillah, wakashukuru. Bana amelala pale. Fa idhan yunadi munadi annahu kad mata. Bana ghafla asubuhi yake tangazo linatoka miongoni mwa matangazo kwamba yule bwana qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ameshakufa. Watu wanashangaa hili jambo linakuwaje? Musa anapata mushkili tena, mie naonekana muongo sasa, nimesema 300, sasa huyu mtu tena imekatika. Kaenda kuuliza vipi habari hizi, akaambiwa ndiyo ilikuwa 300, lakini alhamdulillah moja imekata 100, alhamdulillah ya pili 100, ya tatu 100. Qalu, kaondoka zake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema afdalu dua alhamdulillah, bora ya dua ni mtu kusema alhamdulillah. Hakuna dua nzito na kubwa kama mtu kusema alhamdulillah. Ogopa sana mtu ambaye anatamka neno alhamdulillah, ni neno zito sana. Hawa ni wanaume, wanaelezwa wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, huenda wakawa hao ni bora kwa Allah kuliko wao. Na Allah akasema wala nisaun min nisai, wala wanawake wasidharau kuwadharau wanawake wenzao kwa sababu ya ukabila, rangi, kipato, vyeo. Kwa nini? Asa an yakunna khairan minhunna, huenda hao wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko hao wanaodharau. Sifanye hivyo, jambo hili halifai. Kisa miongoni mwa visa, visa vipo vingi sana kuhusiana na nukta hii. Moja miongoni mwa watu hii alhamdulillah, hii alhamdulillah inaua mtu. Alhamdulillah, mtu umemdhurumu kilillahi, akasema huyu bwana kazi hii nimeifanya ya halali, leo ameamua kunidhurumu mimi, nasema alhamdulillah. Tena sina kinyongo. Usiweke kinyongo, maana kinyongo ni miongoni mwa dhambi. Sasa ukitengeneza kinyongo kwanza cha kumchukia, halafu ndo unasema alhamdulillah, umeharibu. Wewe fungua moyo wako kilila, ila msifanye hivyo, mtawamaliza watu. Moyo wako ukiwa mweupe kabisa, halafu ukasema wema wote huu niliofanya, haki yangu yote hii, lakini mimi nasema alhamdulillah, namshukuru Allah kwenye hili. Shekhe, ni mtihani mzito. Mmoja miongoni mwa watu alikuwa anapita mcha Mungu, kwa kuwa anapita kwenye manjia, basi kulikuwa hali hiyo, siku hiyo kuna mvua imenyesha, nazala al-matar, mvua imekuwa nyingi na kukawa kuna madimbwi. Sasa yule mcha Mungu akiwatembea kwenye njia akakutana na bwana mmoja ametangulizana na mpenzi wake, wameshikana mikono kama unavyojua tena wapenzi. Wakiwa wameshikana mikono, yule mcha Mungu akateleza. Alipoteleza kaangukia kwenye lile dimbwi la maji. Kuanguka yale maji yakaruka, yakafanya nini? Yakamrukia yule mtoto wa kike akiwa amevaa nguo zake safi kabisa, mutajamila, amejipamba vizuri kabisa, halafu naenda kumpaka matope. Safari imekatika.
Yule mcha Mungu anaondoka pale, ananyanyuka, anaambia maadhiran, jamani, haya mnisamehe, mnisamehe. Yule bwana hakuna, akasema wewe mzembe bwana, akamchapa kibao kimoja, piga kibao yule mcha Mungu. Basi yule mcha Mungu alipopigwa kile kibao na yule jamaa, kofi lile la nguvu kabisa, hakurudishia yeye, akasema alhamdulillah, mimi namshukuru Allah. Akaondoka zake. Yule bwana safari pale imekatika, wakaamua turudi nyumbani tena kwenda kufanya nini? Kubadilisha nguo. Wamerudi nyumbani, kufika kule nyumba kama unavyojua hizi sakafu staili hazijaanza zama hizi, hata zama za Suleimani huko tena watu walikuwa wanaweka zaidi ya hizi dhahabu, lulu, watu ndo wanachukua wanaweka chini, marumaru. Ukitembea hivi unaona kama chini kuna maji hivi, madini. Kwa hiyo nyumba imepigwa sakafu nzuri kabisa. Yule bwana alipofika pale akachukua kitu mfano wa stuli, sababu nguo kidogo zipo juu, akapanda kwenye ile stuli ili achukue ile nguo. Bwana kwenda ile stuli ikateleza, ta akadondoka, kaangukia kichwa pale pale, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, amekufa. Basi yule mwanamke bwana akaanza kilio, analia kilio, mchawi yule mzee kamuua mpenzi wangu, kamuua mpenzi wangu. Watu nani tena? Qalat naarifu, yule mwanamke akasema namjua, twendeni nikawaonyeshe hicho kizee kwenye huu mji kimesababisha, kimechapa kibao kimoja tu kimemuua mpenzi wangu. Kwa alhamdulillah. Basi walipofika pale, yule mzee anaambiwa vipi, imekuwaje? Mzee majibu yake akaambia, sikilizeni, msitake kuingilia mapenzi ya wapendanao, msitake kuingilia mapenzi ya wapendanao. Yeye alimtetea mpenzi wake kwa kuwa amechafuliwa, si ndio? Na mimi ninaye mpenzi wangu Allah, akaona na mimi afanye nini? Anitetee. Mimi mnyonge, siwezi kurudishia kijana, labda tungepigana hali ingekuwa nzito. Sasa huo ni ugomvi wa mpenzi na yeye katetea mpenzi wake, na mimi Mola wangu kanitetea. Kwa hivyo msiingilie nini ugomvi. Hii ni nini yote mafundisho tunapata kwenye hii aya. Usipende kuwadharau watu bwana. Wewe ni nani kwenye huu ulimwengu? Kwenye huu ulimwengu ni nani? Huyo unayemdharau wewe waweza kumuumba? Akifa leo waweza kumrudisha huyo? Huyo unayemdharau waweza kumruzuku wewe? Huna uwezo huo, uwezo huo huna wewe. Kama watu wa kijiji wote watakaowadharau kwa sababu ya hali zao, uwezo wa kuwaruzuku huna. Mbona tunaona wakija watu wakilalamika shida zao siku mbili tatu, unaanza kuchukia. Hiyo ni ishara kwamba umeishiwa, huna. Nahnu alfuqara inda Allah, sisi ni mafukara kwa Allah, sisi ni mafukara. Tuwaache mafukara na huyo mwenye mafukara wake, tuwaheshimu kwa hicho alichowapa. Unakiona ni kichache lakini kikubwa. Musa, elyauma maa Musa, leo ninaye Musa kwenye darasa yangu, simuachi. Musa alikaa siku miongoni mwa masiku, tukiache kisa chake, nataka twende kwenye kisa kimoja cha bwana mmoja ambaye alipewa mulk, ufalme. Lakini kabla hicho kisa tuone hiki. Huyu bwana huyu simwache, uniende naye. Musa siku moja alimuomba Allah. Riwaya moja yasema Musa, nyingine yasema alikuwa ni Suleimani. Sasa alimuomba Allah akamwambia, ya Rabbi, tukichukulia kwa Suleimani, mimi umenipa ufalme mkubwa. Sasa kutokana na hii neema ulionipa, naomba unijalie mimi swala la kugawa riziki nilifanye mimi, wewe unipe tu hiyo riziki. Musa huyo, Musa alikuwa anapenda kuchokonoa sana bwana. Yaani yeye kwa sababu alipata fursa, na hivi ndivyo inavyotakiwa, ijapokuwa tu ile subira yake aliposhindwa kule Yeye pamoja na Hidri alishindwa kule. Kuna mambo mengi tungejifundisha, lakini subira ilimshinda. Lakini alikuwa anapenda sana kuuliza, akamwambia naomba nijalie riziki ipitie kwangu niwape watu viumbe hawa. Kwa Suleimani aliambiwa akusanye vyakula apeleke baharini. Alipopeleka kule akatokea mnyama mmoja, chakula chote kile akafanya nini? Akachukua. Halafu baada ya kula yule mnyama akatokea mnyama mwingine baharini akameza yule mwingine. Anahitaji chakula alichoandaa, inaelezwa kwenye riwaya siku 40. Akasema hii kazi siwezi. Sasa kwa Musa yeye naye ilimshinda vipi? Akasema na mimi nalitaka hilo la kuwapa watu riziki, kugawa. Akaambiwa sawa, lakini kabla ya yote na kuamrisha uende makaburini. Akaenda kwenye makaburi. Kufika pale kwenye makaburi akakaa. Umeona, ghafla alipokaa, kwa zama zetu kama wale wazikaji, kasikia la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Kwa zama zetu, si ndio? Ni ishara nini? Naam. Watu wanakuja kuzika. Watu wamekuja kuzika pale. Sasa walipomaliza kule kuzika, akiwa yeye amejificha anaangalia. Basi jamaa mmoja akatokea na bashi. Akaja yule jamaa kimya kimya na yeye na jembe lake. Kaja pale, kuja akafukua lile kaburi, kafukua kafukua kafukua. Umeona? Yule bwana, riwaya moja inasema kwamba alimzini yule maiti, maana alikuwa ni mwanamke. Lakini nyingine inasema yule bwana alikuwa ni nabashi, alikuwa kazi yake ni kuiba sanda. Basi kachukua ile sanda, kamvua maiti kenda kuuza. Umeona, maiti kamwacha uchi. Basi Musa akamuona, akatazama ile sura yake, akasema fa wallahi in ja'alani Allah min alladhina yuqassimuna rizqa, wallahi nasema kama Mwenyezi Mungu mimi atanipa fursa ya kwamba ninagawa riziki, huyu bana huyu sintompa katu abadan, sintompa hata tonge moja kwa ufirauni wake anaofanya huyu bana. Basi anatoka pale anaulizwa, mara aita ya Musa, Musa umeona nini? Anasema makaburini nimemuona mshenzi mmoja maluuni asiyefaa, ambaye yeye anafanya dhambi kubwa ya kuwaacha maiti wakiwa utupu anaiba. Mimi yule Arabi nasema ukinipa jukumu hili la kugawa riziki simpi. Allah anamwambia Musa, mimi kuna watu wananiasi kuliko huyo, wananiasi laila nahara, usiku mchana. Kuna watu kwenye maasi shekhe hawapumziki. Akibadilisha maasi ya haya anabadilisha mengine. Anaamka asubuhi anaenda anabeti, akishamaliza kubeti anaenda kuchukua demu, anachukua na pombe, katulia. Jioni anaenda kuvamia sehemu, anaua mtu, anapora mali, anaenda kuchukua wanawake, kachukua starehe hii. Maisha yake yeye na maasi ya maasi na yeye. Lakini Allah anamwambia hao mimi nafanya nini? Nawapa riziki, kazi hiyo wewe huiwezi. Sawa? Sasa watu maskini waache na umaskini wao na Mola wao bwana. Usiwadharau watu. Tena niwaambie swala la kuwadharau watu hata kwenye madhambi. Usije ukamdharau mtu eti kwa sababu unamuona yeye anafanya sana madhambi. Wewe jukumu lako ni kumlingania na kumwombea dua kwa Allah tabaraka wa taala, lakini sio kumdharau. La tadri ma yaqulu ma'a rabbihi fi ana'i llail, hujui wewe huyu mtu anachokisema usiku wa manane, katikati ya usiku, mnong'ono anaozungumza yeye na Mola wake, anasema nini, ananong'ona nini na Mola wake, hujui anachozungumza na Mola wake. Ndio kuna mji miongoni mwa miji, kuna watu walimuona mwanamke huyu wakasema kwa mwanamke huyu, hiyo pepo kuiona haiwezekani, kwa sababu kazi yake alikuwa kujiuza. Mwanamke anajiuza tena maarufu kwenye ule mji. Usimdharau mtu kwa sababu ya hali yake, mlinganie na muombeni ni dua. Basi walipomuona yule mwanamke kwenye ile hali, Siku miongoni mwa masiku inakuja riwaya inaambiwa yule mwanamke ameingia peponi. Sio maana kwamba tunawaambia hilo jambo wanaolifanya ni zuri, baya. Kujiuza ni jambo la haramu, halifai. Lakini huyu mwanamke ikaonekana kwenye maisha yake katika Bani Israili, siku moja miongoni mwa masiku alipita, marrat fi shari, alipita katika njia miongoni mwa manjia. Faraatil kalba, mwanamke huyu akamuona mbwa. Mbwa yule alikuwa na kiu kikali sana, kiu ile anakaribia kufa yule mbwa. Yule mwanamke alikuwa katika mavazi yake alivaa hofu miguuni. Hofu ni kama soksi, lakini huwa waweza ukajaza maji akatuama. Alipomuona mbwa yule akaribia kufa, yule mwanamke akavua hofu yake, fanazaat, akavua zile hofu, akashuka. Kuna kisima kile kina ngazi chini, akashuka chini ya kisima kule, akachota maji na ile hofu yake, akaja akanywesha yule mbwa. Mbwa huyo akafanya nini? Akatoka zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, dakhalatil mar'atul janna bilkalbi. Kuna mwanamke alikuwa anajiuza kwenye Bani Israili, aliingia peponi kwa sababu ya nini? Ya mbwa tu, kumpa mbwa maji. Wewe unamdharau mtu, wewe unajua anachozungumza na Mola wake, unajua ana ibada gani, unajua atakuja malizana vipi na Mola wake. Wewe unazunguka na ibada huku na kule, haya na yale unayoyafanya, hujui utakapomalizia ni wapi. Moja miongoni mwa wanawake naye hivyo hivyo alikuwa anafanya ibada, fanya ibada mzuri tu, lakini angalia namna anazungumzia nukta ya kumalizia, unamalizia vipi? Kenda yule mwanamke siku hiyo aka habasatil hirra, alimzuia paka. Paka huyu, paka unamuona paka nyau huyu, kamfungia ndani kwake, yeye kenda kwenye mishughuliko yake, yule paka mle ndani akakaa mpaka akafa na njaa. Kafa njaa yule paka. Mtume kwenye hadithi anaeleza, anasema dakhalatil mar'atu nar bilhirra, mwanamke kwa kitendo hiki, anasema kitendo hiki, anasema habasata, alimzuia paka na njaa, kamfungia ndani mpaka akafa. Huyu mwanamke akaenda wapi? Motoni. Kwa sababu ya nini? Ya paka. Sisi ndo wakati mwingine tukiwa na vipando vyetu unampelekea tairi kabisa. Unamuona paka yule kanani, unampelekea tairi, unagonga tu, asinisumbue huyu. Wewe si ndo unauaua wadudu ovyo wewe, alafu wajifanya waswali, wafunga, watoa sadaka, wafanya hivi. Ndugu zangu, wallahi kufanikiwa kwa mwanadamu na kuangamia kwake ni kitu kidogo sana. Kwa hivyo tuishi maisha ya kuto kuwadharau watu. Huenda hao unaowadharau hao wakawa ni bora zaidi kuliko unavyofikiria. Wala talmizu anfusakum. Tuishie hapo, panatosha kutokana na wakati. Kesho tutakuja kuendelea hii aya, hatujaimaliza hii, tumesoma nusu tu ya aya, sawa? Nusu ya aya, tena kwa muda. Ningesema hapa tutiririke hapa na visa kuhusiana na hili swala kuwadharau watu, tuje mpaka kwenye jamii zetu, mazingira namna yalivyo hapa, asiri na kimiwa na bado. Kwa hivyo nukta muhimu tunaondoka nayo leo, ijapokuwa na ninyi mtasema ni nini, sitaki niwasemee, mtasema mlichokipata, lakini lazima tutaondoka na nini? Na nukta. Ma nastafidu fi dirasina au dirasatina, tulichojifundisha ndani ya darasa letu na ujumbe wa siku tulioondoka nao katika darsa. Naanza kwenu ninyi mlichojifundisha insha Allah. Dakika zetu 5 zilizobaki tuzitumie kwa ajili ya kusema tulichojifundisha pamoja na maswali yatakayoulizwa. Aqulu.